Karibu sana mwanamichezo. Mimi ni Shabani Bushiri, nipo hapa New Amaan Complex kwa lengo la kuja kukupa update za kimichezo zile zile ambazo zimenyooka kupitia 24seven Media. Lengo la kuwa hapa ni kuja kukupa update za kimichezo. Leo ni Simba na Yanga, Muungano Cup inatamatika leo kwa miamba wawili kutokea Dar es Salaam, vijana kutoka Kariakoo, miamba kabisa ambayo imetamatika. Nyuma ya kamera niko na Mawala Bakali. Tuko na mashabiki mbalimbali hapa ambao wamejitokeza kukata tiketi. Tiketi zimebakia chache kutokana na mashabiki kujitokeza wengi wengi. Mambo vipi mwanangu?
Yes, kama kawa.
Umetulia?
Fresh.
Mnyama.
Unyama ni mwingi.
Tunajua Young Africans ndio ambaye anashikilia kijiti kuwa ni bingwa mtetezi. Pengine umejiandaaje kushangilia na unaiona timu yako ikiibuka na ushindi leo?
Mi timu yangu naiamini na nimejiandaa 100% yani. Kwa siku ile tuliwakosa, lakini kwa safari hii hawatoki. Tunagonga hapa, tunaenda kugonga na Isamuhyo kule.
Tumezoea hizo kelele za mashabiki wa Simba Sport Club muda mrefu sana mkiwa mnajigamba, lakini kwenye pitch huwa haziongei. Lakini mechi ya mchezo wa mwisho mlionyesha ukomavu mkubwa sana, lakini hali ilikuwa sio yenu bana. Pengine unawaambia nini wachezaji kutokana na performance yao na wadili na kitu gani kwenye mchezo wa leo?
Mimi nachowaambia wachezaji waongeze umakini, game ya kwetu. Game ya kwetu kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe unaona na sasa siku ile mwenyewe uliangalia mpira uliona, au sio? Kwa hiyo mimi nina uhakika na timu yangu, ushindi lazima yani. Yaani hiyo haina kipengele. Yaani hapa ushindi lazima.
Kelele za wasemaji unazisikia shabiki, na tumemsikia Ally Kamwe amesema leo anakuja kuendeleza ukomavu wake. Unamwambia nini semaji la Young Africans?
Yule ni Ally Kamwe tu. Shafahamu yule ni Ally Kamwe. Sisi tunachoangalia ni ushindi. Kwa hiyo makelele zake Ally Kamwe sisi hatuziwazi yani.
Ushindi wa leo unatokana na nini kwa timu yako? Kwanza timu gani mwanangu?
Simba Sport Club.
Simba Sport Club. Unadhani ushindi wa leo ukipatikana una dedicate kwa nani labda?
Simba Sport. Ndio timu yangu.
Ukomavu timu yako
Yes, naipenda damu Simba.
imefungwa mara sita na kitu ambacho kinawanyima confidence mashabiki wa Simba Sport Club. Leo unawaambia nini mashabiki ambao washakata tamaa moja kwa moja kuna Simba?
Wasikate tamaa. Unajua mpira, katika mpira kuna kushindwa na kushindwa. Kwa hiyo mimi nawapa matumaini kwamba mashabiki wenzangu wasikate tamaa. Kwamba tunatakiwa tujipe matumaini kwamba mchezo wa leo unafanya tunashinda asilimia kubwa.
Kwa hiyo wewe siku ambayo ilicheza Mlandege na Simba, wewe ulikuwa upande wa Simba Sport Club.
Ndio.
Kwa nini?
Nilikaa Urusi.
Ulikaa Urusi.
Yes.
Mwenyewe mnaita Urusi. Kwa nini Urusi?
Kwa sababu lile jukwaa ni la kipekee yake. Kwamba unaona kila kitu, confidence, kila kitu unakuwa unajionea.
Mashabiki wa Simba confidence mnaitolea wapi? Tunajua kama kawaida mara sita mmegongwa, lakini mmekuwa na confidence. Hii inatokana na nini?
Kutokana kwanza wewe mwenyewe unatakiwa ujiamini wewe mwenyewe kwanza kabla kwenda mpirani. Mnasema kwamba mimi naenda katika mpira lakini nafanya timu yangu leo inashinda moja kwa moja. Siwezi kukata tamaa kabisa. Najipa matumaini kwamba leo tukijaliwa kwa uwezo wa Mungu hapa leo tunatoboa.
Unawaahidi nini mashabiki ambao wako nyumbani na wewe umejitokeza mapema kukata tiketi hapa? Unawaambia nini mashabiki kuhusiana na kuja kuisupport timu yao ya Simba Sport Club?
Kwamba wanatakiwa kwamba vile vile wanatakiwa timu yao waipe support. Chengine kwamba wasiwe na wasiwasi wa aina wote. Wakae wakutulia, waangalie burudani, baadaye itafuatia mambo mengine.
Mnyama sana. Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Umetulia?
Fresh.
Unaitwa nani?
Juma.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Young Africans. Young Africans umekuwa wababe muda mrefu sana. Pengine leo unaona mkija kuendeleza uteja kuwa na wababe dhidi ya Simba Sport Club.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakupa confidence?
Hao leo lazima wafungwe.
Kwa nini vijana wanakuona kijana peke yako hapo, wengine wote wakubwa wakubwa? Pengine ni unaipenda uzalendo wa Young Africans unao moyoni mwako?
Eh?
Uzalendo wa Young Africans uko moyoni?
Ndio hakika.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba leo?
Wa Simba leo wajiandae tu kulia.
Wajiandae nini?
Kulia.
Kulia. Una hakika kabisa watalia.
Unyama.
Mnyama mwanangu. Anko vipi?
Poa, inakuwaje?
Umetulia?
Ah, kama kawaida.
Wewe umepoa, hutaki mbwembwe.
Poa brother.
Shabiki wa timu gani?
Ah, brother, ukiniangalia mimi shabiki wa timu gani?
Nikikuangalia? Sasa mimi nashinda kutafsiri.
Babu, mimi Dar es Salaam Young African daima mbele. Ya representative.
Ndio maana mwenyewe Dar es Salaam Young Africans mnajiita ni watu wakomavu.
So wakomavu tu wajuaji. Wajuaji.
Ujuzi wenu unatokana na nini?
Ujuzi wetu unatokana na uwekezaji wa boss Mheshimiwa Gharib Said GSM, pia na viongozi walio bora na imara, Engineer Hersi Said, Arafat Haji na kamati nzima ya uongozi wa klabu wa Young Africans.
Unaita ukomavu kwa mashabiki wa Yanga.
Yeah, kwa sababu viongozi wanafanya vizuri, wanafanya vitu vinavyoonekana na ndio maana tunakuwa na timu bora. Yes.
Mechi ambayo ilipigwa, mechi ya mwisho, performance ya Young Africans, hata mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza kwamba performance ilikuwa fupi kutokana na baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa bora sana. Wewe kwanza uliliona hilo?
Yes, ni kweli mechi imeisha, dabi ambayo imechezewa katika uwanja wa Amani hapa hapa Guantanamo Bay.
Naitwa Guantanamo.
Performance kiukweli watani walikuwa na siku nzuri kwa sababu wameingia vizuri, wameingia kwa kutoheshimu Lakini siku hiyo sisi hatukuwa vizuri mchezoni, na ndio maana kama ulivyoona hatuongelei ushabiki, tunaongelea mpira sasa. Kama uliona ule mpira, sisi tulizidiwa kila kitu. Tulizidiwa, lakini wakakosa utulivu wa kutufunga. Na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wetu ambaye ndio kilialia huyo anawaumiza Simba kila siku, Baba Pacome.
Nani huyo Pacome?
Pedu Zouzoua alikuwa yuko injured. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya walishindwa kutumia nafasi walizozipata. Mwisho wa siku wakawa wamepoteza, kila mtu akabaki na moja na huyu akabaki na moja. Lakini nachokiamini leo hii ni dabi, haina mjuzi, lakini mimi nakiamini kikosi changu na waamini wachezaji wangu. Kwa hiyo ushindi kwetu sisi lazima
Unataka niambie ujio wa Pacome Zouzoua pengine umekuja kuongeza safu ya ushambuliaji, kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans mnavyoamini.
kabisa, kwa sababu sio mashabiki wa Yanga tu, mashabiki wa Simba pia wanaumiza kichwa kuhusu huyo mtu, kwa sababu si uwezo wake unajulikana brother, uwezo wake uwanjani unaonekana. Kwa ni mtu ambaye ukimwachia distance ndogo anakung'ata na madhara. Kwa hiyo naamini itaongeza kitu. Mwenyezi Mungu atutunze, atuazime muda, na mimi tutaangalia, tutashuhudia game nzuri, kwa sababu pia na watani wana wachezaji wazuri, tutashuhudia game nzuri hapo saa 2:15 inshallah.
Kuna kijana wa kujitutumua kule.
Wa kujitutumua? Acha endelee kujitutumua, lakini sio kwamba kila siku itakuwa Jumapili au kila siku itakuwa Jumamosi. Ndio maana kuna Jumatatu, kuna Alhamisi, kuna Ijumaa. Ile ya nyuma sio hii, hii ni mpya brother.
Sema ya nyuma si ndwele tugange ajayo.
Alafu hili ni kombe ujue. Hili ni kombe hili. Kivyo vyote mtu lazima apigwe. Hakuna draw. Kivyo vyote mtu lazima kwa yeye acha ajitutumue dakika 15, sisi dakika 7 tushamuweka.
Ukipigwa sura yako utaiweka wapi? Maana unaona unajiamini sana kupita maelezo.
Brother, Simba hana mpira wa kunifunga, na nakukumbusha mimi leo naenda kumpiga mara ya 7.
Mara ya 7.
Hebu nikuulize wewe mwandishi, kashindwa kunipiga mimi Yanga nimepoteana. Yanga nimepoteana kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 na akili Yanga nimepoteana. Kashindwa kunifunga, atakuja kunifunga mimi nimejipata ndugu yangu.
Lakini uko bora pia.
Sibishani na ubora wake na wala sipingi ubora wake, lakini ninachokiamini Simba leo naenda kumbutua. Sio naenda kumfunga, naenda kumbutua. Japo ni bora, naamini ubora wake, lakini naenda kufanyaje? Naenda kumbutua.
Unaziona goli ngapi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba Sport Club?
Leo Simba asipoingia kwa heshima kuna chuma nyingi. Yani asipoingia kwa heshima kuna chuma nyingi. Sitosema ngapi, lakini asipoingia kwa heshima kuna chuma nyingi.
Kuna chuma nyingi. Unyama sana.
Haina no.
Bwana mtazamaji, tunaendelea kupitisha jaramba au kupitisha maji kwa wale mashabiki wa Simba na Young Africans. Lengo ni kutambua wamejiandaaje, lakini pia nataka tujue mchezo wanautabiriaje. Madam, mambo vipi?
Safi mama.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ni shabiki pekee wa kike wa Simba Sport Club ambaye nimekuona hapa. Umejitokeza mapema sana ukivalia uzi wako mpya kabisa wa Simba Sport Club. Imani yako ikoje labda kwa Simba Sport Club?
Lazima tushinde leo maana lazima tupate goli. Goli letu lipo.
Mbona unaongea huku na tabasamu? Lazima tupate goli na unatabasamu.
Hamna, naipenda sana Simba.
Unaipenda Simba kuliko kula?
Ndio.
Kula Allan Okello ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa. Pengine umhofii yule.
Hamna, simuhofi.
Umhofii kwa nini? Mwamba vipi mwanangu?
Shwari vipi?
Mbona anacheka cheka sana?
Furaha zaidi.
Nani wa Simba?
Simba damu damu.
Simba damdam.
Uhakika.
Hii hapo eh?
Ndio.
Nimekubali. Pengine imani yako kwa Simba leo ikoje?
Leo imani yangu lazima tumpige huyu. Lazima akae hata mbili. Hiyo ni lazima.
Pacome Zouzoua amerejea Young Africa.
Sio shida. Pacome sio shida. Kuna watu pale wa kumzuia.
Shukrani sana.
Asante.
Hivyo ndo tunatamatisha bwana kuzungumza na mashabiki asubuhi mapema kabisa wakati wakijiandaa kuingia uwanjani wakienda kukata tiketi. Nikukumbushe tu mimi ni Shabani Bushiri na hii ni 24/7 Media. Nyuma ya kamera nikiwa na Mawala Bakari. Lengo ni kupata update mbalimbali za kimichezo. Ili uweze kupata update nitakusimulia mwanzo hadi mwisho yale matukio yote ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tufuatilie Facebook, TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kijamii bila kusahau YouTube mjini penyewe pale. Kasubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia update mbalimbali za kimichezo. Shukrani sana.